Kufanya ngoma ya pamoja. Tunakumbuka alichokisema, si ndio? Sasa leo nimeona nimcheki hapa tupige naye story kidogo kuhusiana na hapo mchongo wa kuachia nyimbo ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu mpendwa kabisa, mzee Chrysant Majatanga Mzindakaya. And by the way, yalizungumzwa mambo mengi sana kuhusiana na wao wasanii jinsi ambavyo watamuenzi na nini, lakini leo pia tuko na brother wa kuitwa Alex Boy ambaye ana mengi sana kuweza kuzungumza na sisi. So yuko ready hapa, inabidi tumuunganishe tuzungumze naye mawili matatu. Eyo Alex Boy, zoezi la kurekodi wimbo maalum wa kumwenzi mzee wetu Mzindakaya limeenda vipi mpaka sasa? Maana bado hatujapata update zozote na vitu kama hizo mpaka sasa hivi, una kipi cha kusema?
Mimi namshukuru Mungu, project ilienda vizuri kama tulivyokuwa tumepanga, na yote ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Na jana majira ya saa 3 kuelekea saa 4 usiku tuliachia nyimbo ambayo ni audio inayokwenda kwa jina la Swax All Stars RIP Mzindakaya, na imepokelewa kwa ukubwa, na nadhani kwa wanaofuatilia mitandao ya kijamii tumeona pongezi na shukrani nyingi kutoka wilaya ya Nkasi kwa viongozi wa chama, lakini pia manispaa Sumbawanga mjini, mwenyekiti wa CCM wilaya ametoa neno lake pia, lakini viongozi wa kiserikali wameshow upendo sana, wamepokea kwa mikono miwili na wamefarijika pia na wamepata faraja kupitia nyimbo ya Rukwa All Stars.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay. Oh yeah. Okay, kupitia Rukwa All Star nyimbo, wimbo ambao mmeufanya, sio nyimbo bro, ni wimbo, sawa. Issue ya kushoot labda mmefikia wapi? Maana mtuambia kwamba pia mtotoa tu audio peke yake, mtatoa pia na video yake. Mmefikia mpaka wapi sasa hivi tangu mlipoanza harakati na vitu kama hizo?
Kushuti, tunamshukuru Mungu, jana tulitoa taarifa, leo wasanii kwa asilimia kubwa wamefika na tumeshuti video imekamilika, na hivi kesho majira ya jioni au muda wowote kesho itakuwepo YouTube na itaachiwa video ya RIP Mzindakaya.
Mm. Yeah. Mm. Oh. Okay, sawa, jambo kubwa sana. Changamoto zipi kama mwenyekiti ambazo umekutana nazo, ugumu gani ambao umekutana nazo wakati wa utayarishaji wa kazi hii maalum mahususi kwa ajili ya kumwenzi mzee wetu wa kuitwa Mzee Mzindakaya?
Na changamoto ambayo nimeipitia kipindi tunaandaa nyimbo, tulifanya nyimbo kama tatu.
Eh. Okay.
Kipindi Rais Magufuli ameingia madarakani, tuliandaa nyimbo ilikuwa inaitwa Kiza Kilindiki, mwitikio ulikuwa ni wa kawaida.
Mm.
Tumekuja kuandaa nyimbo ya Swax All Stars ya Rais Magufuli, mwitikio ukawa ni wa kati.
Okay.
Lakini tumekuja kuandaa hii nyimbo ya RIP Mzindakaya, mapokeo yamekuwa ni makubwa tofauti na ambayo tulitarajia, kwa sababu wasanii waliokuwepo mwanzo na wasanii wa sasa hivi wamekuwa wengi.
Mzindakaya. Yeah. Sure.
Tulikuwa na wasanii zaidi ya takriban watu kuelekea 28 kuelekea 35. Kwa hiyo ikawa ni ngumu ni namna gani vipi tutaweza kuchambua hii ngoma walau watu baadhi waweze kuperform kulingana na uwezo wao, lakini wote walikuwa wanaelekea na uwezo, kwa sababu mkoa wetu wa Rukwa una vipaji vingi sana hasa vya uimbaji.
Okay. Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo wengi walifanya vizuri. Kwa hiyo tukawa tunapata ni namna gani tunaweza kufinya hii nyimbo ili iwe walau na maudhui ambayo ni ya kawaida ambayo haitamchosha pia msikilizaji anayeomboleza.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo tulijaribu, tulipambana kwa namna tulivyoweza, tukaweza kushinda na hatimaye nyimbo ikawa walau na dakika ambazo zinaweza zikamshawishi pia msikilizaji akaendelea kuisikiliza mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashukuru wasanii walikuwa wengi, na kulingana na wingi wa wasanii tulibahatika pia kufanya kazi kulingana na uwezo wa wasanii, kwa sababu wasanii tuliwaambia wasiingize voko ambayo ni nyingi sana kulingana na wingi wao.
Okay.
Kwa hiyo walibalance, mwisho wa siku wakajikuta wameingiza wote. Na siku ya leo ndo tulikuwa tunashughulikia swala.
Mm. Okay. Sawa sawa. Nje ya wimbo labda nyinyi kama wasanii walau mtamwenzi vipi mzee wetu mzee Mzindakaya, pia nje ya kwamba mmetoa nyimbo ambayo inazungumzia mazuri yake na mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwa wanarukwa ya wanakusini mwa Tanzania. Nyie kwa mmoja mmoja mnamwenzi vipi mzee wetu?
Kitu kingine ni kikubwa sana na ambacho kitasaidia pia kumwenzi ni kumwombea tu alale mahala pema peponi, kwa sababu mzee alikuwa ni icon na mzee alikuwa ni kama nembo ya mkoa, kwa sababu amefanya vitu vikubwa ambavyo havielezeki.
Yeah. Yeah, sure.
Unaona, ni mzee ambaye alikuwa anashauri wazee wenzake, ni mzee aliyekuwa anashauri vijana, ni mzee ambaye alikuwa anashauri vijana wenye rika tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mzee ambaye anastahili kuombewa zaidi, aweze kufika sehemu panapostahili, kwa sababu maombi yetu sisi ndo yatakuwa na nguvu zaidi kwa Mwenyezi Mungu.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hilo ndo naona ni kubwa. Wasanii pia na wanamkoa kiujumla na Watanzania wazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupokelewa kwa mikono miwili.
Mm.
Hilo ndo kubwa zaidi.
Okay. Amen, amen, amen. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, peponi. Amen.
Kijana, kijana.
Haya bana, sasa tumemalizana na mwenyekiti hapo Alex Boy kamaliza, ameweza kuzungumza hapo wao kama wasanii watamwenzi vipi, lakini pia mdundo ushatengenezwa tayari, ushakuwa official kabisa. Video anatuambia kabisa kufikia siku ya kesho itakuwa iko tayari. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kuweza kuisikiliza, basi endelea kusikiliza Voice FM Radio, tutaweza kuidropisha hapa hapa, afu mchongo mzima utakuwa umejaa zaidi. Sawa, tunakwenda katika punch.